Leo hii serikali yenyewe iko hapa ikiongozwa na President Rais Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubali ya kwamba serikali iko hapa chini ya Raila Amolo Odinga? La kwanza kabisa, mimi niko na salamu nimewaletea kutoka kwa wabunge wa Azimio, wabunge wa bunge la kitaifa. Kwa wakati huu wengi wao wako kule Mombasa. La pili, niruhusu ni shukuru County Assembly ya Nairobi. County Assembly ya Nairobi ikiongozwa na Speaker Ngondi. Hao waheshimiwa wa Azimio wa County Assembly ya Nairobi walitufanyia heshima kubwa sana, kwa sababu sisi kule National Assembly tulishindwa. Tulishindwa kuchagua speaker kwa sababu wengine wetu walinunuliwa kama kuku. Lakini hao walisimama kidete wakachagua spika kamili wa Azimio. Tuwapigie makofi. Baba, mimi nataka kuhakikishia kwamba hii msafari tumeanza, tunaenda mpaka mwisho. Na kama kuna yeyote yuko hapa na ako na uoga, atoe jamu. Sawa sawa? Atoe jamu na aende kando. Hii ya Kamukunji juzi ni kionjo tu. Nataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike. Ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Kwa hivyo siku ya Jumapili tujitokeze, tujaze Jacaranda. Na la muhimu, katiba tuliyojipatia sisi wenyewe tukiongozwa na baba mwaka wa 2010 inatupatia ruhusa ya kukataa kutambua wewe. Si namna hiyo? Kwa hivyo vile baba ametuambia hatutambui wale wakora, sisi wote hatuwatambui. Hatuwatambui. Na kama kuna kiongozi yeyote kati yetu ambaye bado ana sita sita, bado anayumba yumba, wananchi wenyewe warudishe kwa njia sawa sawa. Kwa hivyo hawa ni machache, niwashukuru, Mungu awabariki. Wacha nialike kiongozi wa chama cha Jubilee, katibu mkuu mwenyewe, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, awazungumzie, alafu aalike baba rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.